Langu ni Modest Jerome Nkulu. Kitaaluma mimi nimefanya kazi za serikali, lakini pia nimefanya kazi za Chama cha Mapinduzi kama mtendaji, lakini pia nimefanya kazi kwenye mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika taaluma ya uandishi wa habari mkoa wa Mbeya kwa nyadhifa mbalimbali. Lakini leo nikaona ni siku sahihi na siku muhimu kuweza kuzungumza yale ambayo ninayo kama maoni na ushauri kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kikubwa zaidi, mimi napenda kuzungumzia sana kuhusu swala la kumshukuru Mheshimiwa Rais tangu alipoingia madarakani na tangu alipoanza kazi, ameonyesha moyo wa thabiti wa kwamba ana nia thabiti ya kuwatumikia Watanzania, kwa sababu hilo ndilo hitaji la Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini nikasema nitoe ushauri kama mwana CCM na kama mtu ambaye nimefanya kazi ndani ya chama na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na kadi yangu ni hii hapa ya Chama cha Mapinduzi, hii hapa. Kwa sizungumzi kama mpinzani, nazungumza kama mwana CCM mkweli, muwadhi, mwadilifu na mwaminifu kwa chama changu na serikali yangu. Nikaona leo nipate nafasi ya kuzungumza machache tu ili haya yawe kama kumbukumbu ya leo na siku zijazo. Nina imani kabisa kwamba tunaelekea kwenda kumwenzi baba wa taifa tarehe 14 mwezi huu 2023. Si nikaona kwa sababu mimi ni muumini wa sera na itifaki ambazo baba wa taifa alikuwa anazisimamia katika uongozi wake wa miaka 23 akiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana mmeona hii fimbo nimeishika hii. Hii fimbo nimepewa Mwitongo Butiama nilipoongoza kikundi cha waandishi wa habari kutoka mkoa wa Mbeya, nikiwa mwenyekiti wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, kwenda kuenzi shughuli za baba wa taifa. Kwa hii fimbo nimepewa Mwitongo. Sikuchonga mimi, nimepewa Mwitongo. Kwa hiyo tunaposema tunamwenzi baba wa taifa, lazima tumuenzi kwa uwazi, tumuenzi kwa ukweli, tumuenzi kwa uadilifu, tumuenzi kwa uaminifu. Huo ndio msingi wa kumwenzi baba wa taifa. Hatuwezi tukamwenzi kwa sababu ya maneno tu ya nadharia, lazima tumuenzi kwa vitendo. Kwa mfano, siku za hivi karibuni kumekuwa na wenzetu, aidha ni wana CCM wenzetu au si wana CCM wenzetu. Wakati mwingine wamekuwa wanatumia maneno kama neno chawa, kwamba neno chawa wanalinyumbulisha kwamba ni kuwasifia viongozi wa kitaifa na kuwasifia viongozi wengine. Ninayo kamusi ambayo inatoa tafsiri sahihi ya neno hili. Hili neno halifai kwa kulitumia kuwapongeza viongozi wetu wa kitaifa au kuwapongeza viongozi wetu wa aina yoyote ndani ya chama tawala au ndani ya serikali, kwa sababu hili neno chawa, chawa ni mdudu ambaye mazingira yake anaishi katika mazingira machafu. Sasa hatuwezi tukachukua neno hili kulibebea bango tukiaminisha kwamba tunawasifia viongozi wa kitaifa, tukiwasifia viongozi wa vyeo mbalimbali. Hili neno halifai, hili neno halifai, nalisema kwa sababu mimi ni mwana CCM kamili na nimekuwa mtendaji wa Chama cha Mapinduzi kwa nafasi za utendaji. Kwa maneno ambayo hayaleti tafsiri nzuri kwa viongozi wetu wa kitaifa, Kwa viongozi wetu wa aina yoyote ambao wako ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini watumishi wa chama na serikali, hili neno halifai, halifai, halifai kutumika. Kwa rai yangu kwa wana CCM wenzangu na viongozi wa serikali, hili neno lisitumike kwa sababu halina sifa nzuri kwa kulisikia, hata kwa kuliona kwa macho. Kwa nilikuwa na shauri kwamba wale ambao aidha walikuwa nafikiri kwamba ni neno jema linaendana na sifa au linaendana na pongezi, waliache kwa sababu maana yake sio hiyo. Lakini pamoja na hilo, leo nitazungumza kwa kifupi sana. Kuna jambo moja ambalo sisi wana CCM, mimi na wana CCM wenzangu ni mashahidi. Ndio maana nimesema lazima tuwe wawazi, lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe waaminifu, lazima tuwe waadilifu. Hatuwezi tukafanya mambo kana kwamba hatujui. Tangu mwaka 2015 mimi nilikuwa Dodoma, wakati CCM chama changu kinampitisha Dr. John Pombe Magufuli kuwa mgombea atakayepeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi CCM. Nilikuwepo Dodoma. Yakafanyika hayo. Serikali imepatikana, serikali imeundwa. Hatujawahi kuona tatizo linalohusu kukatika kwa umeme. Dr. Kalemani ameongoza Wizara ya Nishati kwa umahiri mkubwa, ni Msukuma, lakini mimi ni Mnyiramba wa Singida. Ameongoza taasisi ile kwa miaka 5 na zaidi, Wizara ya Nishati. Hatukuona shida ya umeme, lakini mashine ndio zile zile na ndio hizi hizi na ndio zinazotumika. Kwa mimi nikishauri chama changu cha Mapinduzi na serikali yangu inayotokana na Chama cha Mapinduzi, ambayo serikali inayotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo ina kurasa 303, tusikubali wateule wanaoaminiwa na Mheshimiwa Rais, alafu wakiteuliwa, wakiapishwa, wakija kwenye nafasi zao kusimamia, wanaanza kuleta sababu. Naiomba serikali ya Chama cha Mapinduzi iwe makini sana na viongozi ambao ni wateule wanakuja kuanza kuleta sababu. Hao wanakitengenezea Chama cha Mapinduzi mazingira magumu, mazingira ya kuja kujieleza kipindi kitakapofika, kujitetea kwa wananchi, jambo ambalo halihitaji kujitetea, sababu Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi kubwa ambayo inatakiwa wateule wasimamie na wahakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinakubalika mahali popote Tanzania bara na visiwani. Lakini wateule wanaokuja wakiteuliwa wanaanza sababu. Mimi naomba mamlaka ya uteuzi, watu hawa ambao wanakuwa na sababu, iwatafakari, iwaone, wakati mwingine ifanye mabadiliko mapema ili kuondoa sababu. Tunahitaji kazi iendelee, tunahitaji kuona matokeo kwamba CCM inasimamia kazi, inaleta matokeo ambao Watanzania ndio mahitaji yao. Hayo ndio nimeona niyazungumze leo, lakini na mengi ambayo nitazungumza mfululizo kabla ya tarehe 14 wakati wa hitimisho la kumwenzi Baba wa Taifa. Nitazungumza mengi ambayo yatakuwa ni ya msingi, lakini ni kwa lengo la kukipenda chama changu cha Mapinduzi, kwa lengo la kuipenda serikali yangu inayotokana na CCM, kuhakikisha kwamba haturuhusu mambo ya aina yoyote ambayo mwaka kesho 2024, mwaka kesho kutwa 2025 Chama cha Mapinduzi hakipati ugumu katika kueleza mambo ambayo Chama cha Mapinduzi kimetekeleza kutokana na ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020 2025. Hilo ndio hitaji langu. Mimi niko Mbeya, ni mwenyekiti mstaafu wa chama cha waandishi wa habari mkoa wa Mbeya, Mbeya Press Club. Yoyote ambaye anahitaji lolote la kupata material anipigie simu na awasiliane na Nyika Online TV, atanipata kirahisi.
Asanteni sana.
Viongozi wengi wa Afrika umezungumza swala la uwazi na ukweli. Viongozi wengi wa Afrika hawapendi watu wa kweli, na watu wa kweli inaonekana pia ndio wanaosakamwa sana na vyombo vya serikali. Unazungumziaje jambo hili?
Ndugu yangu mwandishi wa habari, mimi niseme
Yawezekana hawa chawa ni wanakubalika kwa sababu wanazungumza haya wanayopenda viongozi.
tu kwa kifupi kwamba ndio maana nimekataa hawa chawa, kwa sababu chawa sio lugha sahihi ya kumpongeza au kumsifu kiongozi wa kitaifa. Kwa hiyo aina ya watu hawa wanaotumia neno chawa, Chama cha Mapinduzi na serikali yetu kifike mahali hawa watu kwanza kiwachunguze kwa kina. Hawa wana dhamira ya dhati na Chama cha Mapinduzi, wana dhamira ya dhati na serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu inawezekana wao wanatumia maneno ya kupongeza na kusifu kwa sababu zao binafsi ambazo aidha ni watu wanaohitaji kitu lakini sio kutoa kitu wao.
Vijana wa mjini wanasema wananata na biti. Yawezekana biti ambalo linahitajika na viongozi ndilo wanalolifanya hawa wanaojiita chawa. Tukisimamie katika swala la ukweli. Je, viongozi wetu wanapenda ukweli?
Mimi sina shaka na viongozi wetu kwamba wanapewa ukweli, wanapenda ukweli, lakini kikubwa viongozi wetu naamini wanapenda ukweli, lakini wakubali ushauri sahihi, kwa sababu kunaweza kukawa washauri ambao nao si washauri sahihi. Kwa katika washauri kwa 100% lazima Chama cha Mapinduzi na serikali yetu iangalie washauri waliopo na aina ya ushauri wanaotoa. Je, ushauri unatija au ushauri unasaidia kuleta malalamiko kwa wananchi? Kama ndivyo ushauri wao unasaidia kuleta malalamiko kwa wananchi, maana yake washauri kuna vitu wanakuwa vimekosa. Kwa lazima serikali na Chama cha Mapinduzi waangalie aina ya washauri tulionao, wanasaidia kupunguza malalamiko kwa wananchi au ni chanzo cha kuchochea malalamiko kwa wananchi. Ni kwamba Chama chetu cha Mapinduzi bado kina nguvu, lakini lazima watendaji wa chama chetu cha Mapinduzi, hivi katibu mkuu yuko Rukwa, nisikia jana, iwe ni kazi ya kupokea maoni, kupokea ushauri. Watanzania wanataka nini? Wana CCM wanataka nini? Lakini huu muda sio wa propaganda, ni muda wa kujenga hoja ambazo zinaingia ndani ya mioyo ya Watanzania ili kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi na kukiheshimu Chama cha Mapinduzi. Huo ndio msingi ambao utatuvusha mwaka kesho 2024 na mwaka kesho kutwa 2025. Lakini propaganda hazina tija, uongo hauna tija. Viongozi wetu wa chama ambao wana nafasi, mimi ni mwananchi wa kawaida, lakini nimepita huko, wazungumze Chama cha Mapinduzi kimefanya nini, serikali ya chama inayotokana na Chama cha Mapinduzi imefanya nini. Huo ndio msingi wa kwenda kueneza mambo ambayo wananchi watakuwa na imani na Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Lakini mambo ya ajenda za porojo hazina nafasi, kwa sababu sasa hivi hizi shule za kata hizi zina maelfu ya vijana ambao ni wasomi, lakini vyuo vya kati vina vijana ambao ni wasomi, lakini vyuo vikuu vina vijana ambao ni wasomi. Huu muda sio wa propaganda ambazo zina level ya chini, ni muda wa kutafakari, kukilinda Chama cha Mapinduzi, kukimaintain ili kiaminike kwa wananchi, si vinginevyo.